Mheshimiwa Samia ameyasema hayo jijini Dar es Salaam alipokuwa akiweka jiwe la msingi jengo la wazazi katika hospitali za Mwananyamala, Amana na Temeke, ambapo akiwasilisha salamu za rais. Kabla ya hotuba yake, amesema Rais Magufuli amewataka wananchi kuwa wavumilivu, kwani changamoto zinazojitokeza hivi sasa ni za muda, kwani hakuna mabadiliko ambayo hayana changamoto.
Kwa kazi kubwa inafanyika, na kazi ya kuuguza, kazi ya kutibu ni kazi kubwa, na nyinyi pia mnafanya kazi ambayo Mwenyezi Mungu naye ametutaka tufanye, kazi ya kuhuisha uhai wa mwanadamu. Kuna watu tunafanya kazi nyingi, kuna gereji za kurekebisha magari na vyombo vingine kama hivyo, lakini gereji kubwa duniani ni hii ya kurekebisha hali za watu.
Kwa upande wake, naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, Dr. Hamisi Kigwangalla amesema baada ya jengo hilo kukamilika, wizara yake itatoa kipaumbele kwa ajili ya vifaa tiba ikiwemo vya ICU, huku mfadhili aliyejitolea kujenga majengo hayo pamoja na ununuzi wa vitanda ambaye ni kampuni ya Amson Group akielezea kilichowasukuma kufanya hivyo.
Tutapigana usiku na mchana kuhakikisha tunapunguza kwa kasi sana vifo vya wajawazito na vifo vyote vinavyotokana na uzazi.
Tumeona kina mama kwenye hali ngumu ya kupata huduma hiyo. Kina mama wanazalia chini, nafasi hakuna. Ndio jambo ambalo limesukuma kutoa msaada huo.
Kaimu mganga mkuu wa hospitali ya mkoa ya rufaa ya Mwananyamala Dr. Daniel Nkungu akatumia fursa hiyo kumweleza makamu wa rais changamoto zinazowakabili ikiwemo ukosefu wa dawa na vifaa tiba, ambapo wanaagiza dawa za shilingi milioni 80 lakini zinapatikana za shilingi milioni 30 tu.
Hospitali ya Mwananyamala ina jumla ya watumishi 468 wa kada mbalimbali. Mahitaji halisi ni watumishi 630. Kwa mujibu wa IKAMA, upungufu wa watumishi ni watumishi 162, hasa kada ya wauguzi.
Akijibu baadhi ya matatizo ikiwemo upungufu wa watumishi, waziri wa nchi ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Angela Kairuki amesema.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, nikuhakikishie kwa dhamana ambayo mmetupatia, tutahakikisha kwamba ikama inayohitajika katika hospitali hii tutaifanyia kazi ili kuhakikisha kwamba inakuwa na ikama inayojitosheleza ili watumishi wa hospitali hii waweze kufanya kazi kwa ufanisi.
Jukumu la kutatua changamoto zinazoikabili sekta ya huduma ya mama na mtoto ni jukumu la kila Mtanzania, na ukamilikaji wa jengo hili utasaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza baadhi ya changamoto hizo. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro wa ITV.